Asalamu alaikum. Nafanya hii video kwa sababu ya watu wa matatu. Kutoka Bamburi mwisho kwenda town, kutoka Mtwapa kwenda town. Jamani, makonda wa matatu, kuna kitabia ambacho mnakifanya kibaya sana, na tunawaalert jamani. Sasa sisi tunafunga mambo ya kutaka kubishana na nyinyi kwa sababu ya fare, hatutaki, mnatuharibia swaumu. Kwanza ukiona ni mwanamke unaye argue nayo, una argue na yeye, unaona kabisa unaweza mshukisha tu, shuka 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 vile wewe unataka. Kila mtu ako na right za kwake za kubaki, na ukampiga kofi na akakuchukulia OB. Kuna hiki kitabia, nyinyi mnapeana gari kwa mtu akujazie gari. Ukishampa mtu akujazie gari, mtu unamuuliza, haya, kutoka Bamburi mfano mwisho mpaka wapi hapa junction hapa ni ngapi? 20 bob. Haya, kutoka hapa mpaka labda VOK ni ngapi? 40 bob. Haya, yani kila stage ana bei zake. Alafu sasa sisi tukishapanda gari, wewe tayari umeshajua stage umeambiwa ni 20. Ushaambiwa mpaka VOK umeambiwa ni 40. Yeye anakuja anaachilia gari kwako. Akishaachilia gari kwako, gari imeanza kwenda, umeanza kuchukua, mtu anakupatia 40, unaambia washuka wapi? Nashuka VOK huko ni 70. Ha, huyu mwenye ulimwambia nipakize mimi ameniambia ni 40, nimesema huko ni 70. Nimesema huko ni 70, kama vipi shuka? Kwanza mkiona mtu ni msichana, kama vipi shuka? Kwa sababu unajua hakuwezi. Shuka. Sasa matatizo ni ya wale ambao mnawapatia gari wajaze gari, au matatizo ni ya yule mwenye amepanda kwa ajili ameambiwa ni 40 bob. Wewe si ulipe na simu. Wewe unaweka gani kwa simu, mimi niko nayo? Niwe na pesa kweli nianze kubargain? Kama kweli mimi pesa niko nayo kwa simu, kwa nini nianze kubargain? Mimi hii kitu imeniuma sana kwanza leo. Imeniuma mno. Mtu wamshukisha mama kwa sababu amekwambia mimi niko na 20 bob junction, unamshukisha na yeye aliambiwa apande. Kwa sababu umeona kuna abiria wengine wanaingia bila kuuliza ni pesa ngapi. Mifuko haitoshani. Hichi kitabia kiacheni. Mnapokuwa mnapeana gari, hawa watu mnawapa gari wajaze tu watu, wawapatie gari ikiwa wamejaza watu. Lakini hawaambii bei zinazostahili. Wanatuambia bei ambazo ndo gari ijae. Wewe ukija ukipewa gari unaona gari imejaa, wamkatia cha kwake. Ukishaondoka pale mkianza kutupeleka safari unaanza kusikia, tauni nimesema ni 100. Mimi ninaite, mimi nilisema niko na ni 100. Unanikazia macho ni 100. Kwani mimi mjinga mpaka niulize? Ingekuwa niko na pesa si ningeingia tu. Sina pesa ya kutosha na ndio maana nimeuliza ni 80. Panda ni 80. Je, kama hiyo ndio niko nayo? Hii tabia ya kwamba mtu anapanda kwa gari ameambiwa bei nyingine, wewe unakuja kumkelelesha kama mtoto wako, hii tabia ni mbaya. Kabla hujachukua gari muulize huyo mtu wako, hawa watu wote hao umekubaliana nao vipi? Kama hakuna mtu tena, tabia kwamba hawa watu wako sawa, uliza abiria wenyewe, kuna mtu ana swali, kuna mtu hapa anataka ameambiwa sijui fare ni pesa ngapi, ndio mukae mkijua, sio mnakuja kukelelesha watu na kutaka watu watoke kwenye gari zenu. Hii ni tabia mbaya na mnadhalilisha watu.